Kwa Mkristo kufanya miujiza ni kitu cha kawaida. We ni Mkristo, Ukristo wako unathibitishwa na miujiza. Kwa nini? Kwa sababu Kristo yuko ndani yako. Na labda unaweza ukawa unasema, Kevin, sina imani. Inawezekana hawa wahubiri wakubwa ambao wanahubiri, wanafanya mikutano mikubwa, wana imani. No, imani ni Kristo aliyeko ndani yako. Hautakiwi kuiamini imani yako. Ndio maana kuna mtu mmoja kwenye Biblia akasema, akamwambia Yesu, ninaamini lakini nisaidie kutokuamini kwangu. Inamaanisha mara nyingi imani zetu ni imani ambazo zinaambatana na kutokuamini. Sasa hivi unaamini, unasikiliza mhubiri anakuinspire, anakufanya uone kwamba unaweza, lakini mara baada ya muda mfupi tu unaona tena hauamini. Kwa hiyo hii ni point ambayo Yesu sasa anatukaribisha kwenye kumwamini yeye. Unapomwamini Yesu Kristo, Yesu Kristo anaingia ndani yako na imani yake, ile imani ambayo ndo alikuwa nayo wakati yuko hapa duniani, iliyomwezesha kufanya yote tunayomuona aliyafanya. Kwa there's no need of you looking for a faith. Hakuna haja ya wewe kutafuta sijui natafuta imani. Kama umeshampata Kristo, umeipata imani. Hallelujah. Kumpata Kristo ni kuipata imani. Unaweza ukafanya yote, unaweza ukafufua wafu, unaweza ukaponya viwete, watu wenye viziwi wanaweza wakasikia. Why? Kwa sababu imani ya Kristo inafanya kazi ndani yako. Anza sasa kuifanyia kazi imani hiyo. Mtafute jirani yako mwenye shida, mwombee. Yesu Kristo anafanya kazi kupitia wewe. It's not about your faith. It's about the faith of Jesus. Glory be to God. Hallelujah.